Uzalishaji mdogo wa mazao ya chakula chenye lishe bado ni changamoto kuu inayolikabili taifa na kusababisha kuongezeka kwa umasikini miongoni mwa Watanzania. Kisa Mwaipyana anaarifu zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa warsha iliyowakutanisha wadau na watafiti mbalimbali wa masuala ya usalama wa chakula kutoka ndani na nje ya nchi iliyoandaliwa na taasisi inayoshughulisha na utafiti wa sera na maendeleo REPOA kwa kushirikiana na taasisi inayoshughulika na usalama wa chakula nchini Marekani, mtafiti mwandamizi kutoka REPOA Lucas Katera amesema kuwa uzalishaji wa mazao ya chakula katika sehemu nyingi nchini umekuwa duni na kusababisha watu wengi kuishi maisha ya uhitaji. Aidha, mtafiti huyo amesema kuwa hali hiyo imesababishwa na kilimo duni kinacholimwa nchini na kuitaka serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa masuala ya chakula kutafuta mbinu za kuboresha uzalishaji huo wa mazao ya chakula sambamba na kuboresha miundombinu ya umwagiliaji ili kuleta ustawi na lishe ya kutosha kwa mazao hayo. Na kwa upande wake, mtafiti kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo SUA ambaye pia ni mtaalamu wa masuala ya uchumi Profesa Andrew Temu amesema bajeti ya serikali katika masuala ya kilimo na chakula imekuwa haitoshi, kwani asilimia inayotakiwa ni asilimia 10 ya bajeti, ambapo serikali imekuwa ikitoa asilimia 7 tu.
Uzalishaji wetu hauko stable, sio kuna wakati unakuwa na uzalishaji mwingi na wakati mwingine uzalishaji kidogo, na of course kama unavyosema tunakuwa na ziada, lakini kuna vile vile tatizo la ni wapi kuna ziada.
Tusiseme ya kwamba hali imebaki vile vile, bado hatujafikia ambapo tungependa, lakini ujenzi wa miundombinu umesaidia sana. Sehemu nyingine ambayo mimi naona ya kwamba ni muhimu sana ni kule kutumia barabara kwa kiasi kikubwa sana.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipyana, Channel 10.